Jina langu ni Ningyi, naitwa Upendo kwa Kiswahili. Nilianza kujifunza Kiswahili mnamo mwaka 2008 na sasa nafundisha Kiswahili katika SISU, yaani Chuo Kikuu cha Taaluma za Kimataifa cha Shanghai. Sasa hapa nchini China watu wengi zaidi wanataka tena wana hamu kubwa ya kujifunza Kiswahili. Mwaka huo huo, Umoja wa Afrika umepitisha Kiswahili kuwa lugha rasmi ya kikazi ndani ya umoja huo. Na zaidi ya hayo, Kiswahili pia ni lugha rasmi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Kama tunavyoona, jitihada za nchi za Afrika za kuipigania lugha ya Kiswahili zimepata mafanikio makubwa. Hivyo, hongereni sana.